Kikubwa ukiangalia Mwamnyeto anacheza Yanga, mimi nacheza JKT, lakini sote sisi ni Watanzania. Watanzania tupo kwenye jamii, yani haya matamasha yamewekwa ni kwa sababu ya jamii. Kwa hiyo mimi kama mwanajamii nitapohitajika, nitapoitwa kuja kutoa mchango wangu kwenye jamii, basi nakuja kama hivi. Sio kwamba tunacheza timu tofauti, lakini ikishafika kipindi kama hiki tunakuwa wamoja.
Dilunga, wewe ni mmoja kati ya wachezaji waliocheza Simba kwa mafanikio. Tumeona kipindi cha usajili kimefika, lakini tumeona thank you ambazo zimepita hapa katikati ngoma, tumeona kuna watu wamepewa thank you hapa. Wewe ni mchezaji gani ambaye unaona hakustahili kupewa thank you kwenye hizi siku kadhaa ambazo zimekaa?
Mimi naweza kusema waliopewa thank you wanastahili kupewa thank you kwa sababu wao ndio wenye timu na wao ndio wanachagua kwamba nani abakie, nani aondoke. Kwa hiyo kwamba wao wenye timu yao wameona kwamba watu wanastahili kupewa thank you, basi watu wanastahili. Kwa hiyo mimi au wewe hatuwezi kubishana kwenye hilo. Kwa wao ndio wenye timu yao na wao ndio wanaamua bwana.
Okay. Kama mchezaji uliocheza Simba kwa mafanikio, unahisi Simba waboreshe wapi?
Mimi naweza kusema ujue huo ndo ngoma anaocheza ndo anaujua. Yaani wao wenyewe wenye timu yao ambao wapo pale wanajua waboreshe wapi. Mimi ukiniuliza JKT inabidi uboreshe wapi, labda nitaongea na kocha wangu nitakwambia kwa mimi masuala ya Simba sio waboreshe wapi, siwezi kuyazungumzia kwa sababu mimi sihusiki na Simba bro.
Okay. Ni lipi ambalo unaweza kuambia wachezaji wengine ukamwambia Mwamnyeto kwa hiki ambacho kimefanyika?
Yaani cha kwanza sisi tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa mashabiki ambao wanakuja kutusapoti, kwa sababu sisi tunakuja kwa sababu ya wao na kwa sababu ya watoto yatima na watu ambao, kwa sababu vitu ambavyo vinapatikana vinapelekwa kule. Kwa hiyo yani jamii nzima, mimi nikiwa mwanajamii na hao watu ambao wanakuja na kina Mwamnyeto, na wapa hongera kwa hicho ambacho wanakifanya. Pia tunaomba mashabiki waendelee kusupport kwa sababu support yao ndio hicho ambacho kinapatikana kinaenda kwa watoto ambao wana mahitaji, wanahitaji.
Shukrani sana.
Asante sana.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.